Fadla ya sadaqa, wa annaha la tunqisu almala, sadaqa haipunguzi mali. Na hili amelisema kwa sababu anayetoa sadaqa pengine aweza kuona kuwa lakini katika 100 nikitoa 50 simbakia 50, sasa ni kupungua ama kutopungua huko? Akaona imepungua. Lakini Mtume sallam akataka kusahihisha huu ufahamu, akasema ma naqasa sadaqatun min mali, ile sadaqa unayoitoa haijapunguza chochote katika mali yako. Kwa nini? Hapa tuona fadhila ya sadaqa, wa annaha la tunqisu almal bal takunu sababan fi ziyadatihi. Sadaqa ni sababu ya ile mali kuzidi, si sababu ya mali kuzidi tu, bali wa daf'i almadarrat anhu, na kuihifadhi mali kutokamana na madhara. Na ndio ukaona wale ambao hutoa sadaqa kwa wingi, ana mali atoa sadaqa, Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumfungulia. Kuna watu hutoa sadaqa mpaka wale ambao hawajui wakitizama, so yule si ataisha yule, lakini subhanallah, kila anavyotoa Allah amzidishia. Na wakati mwingine aweza kuwa ni kafir, lakini atoa sadaqat na Allah akamfungulia zaidi, kwa sababu alipo hapa hapa duniani, akamlipa hapa hapa duniani. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, akamlipa hapa hapa. Ukamwona kafiri atoa na Allah azidi kumfungulia ili amlipe hapa duniani, khalas. Ama mu'min anapotoa Allah humzidishia katika dunia hii, na kesho akhira kuna malipo makubwa maadamu ametoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sadaqa haipunguzi chochote katika mali, na wale ambao hutoa sadaqa hii siri waiona. Ama albukhala, wale wenye ubakhili, hata akitoa pia ataka kujaribu, hebu nitoe nione kaitazidi, ndo haizidi. So kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, umetoa ataka kumjaribu Allah subhanahu wa ta'ala, hebu nitoe 100 nione kama nitakuta 1000, upate kitu. So kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo hajapunguza chochote katika mali yake, yatosheleza ule utulivu wa moyo anaopata mwenye kutoa sadaka. Hii ni neema. Anayetoa Allah humpa utulivu wa moyo wa ajabu sana. Hujamuona mtu ana dhiki zake ambaye Allah amemfungulia katika dunia, lakini akaja maskini ana njaa hajakula, akamnunulia chakula akampa kitu kidogo tu. Kumuona yuwala ameridhika yule aliyekuwa na njaa, ikawa ni sababu ya yeye kupata utulivu ndani ya moyo wake. Na hili jambo mujarrab, wajaribu utaliona. Ukitoa sadaka hapo hapo wapata utulivu wa moyo. Bali Ibn Qayyim rahimahullah akataja miongoni mwa sababu kubwa zinazompa mtu utulivu katika moyo wake ni kutoa sadaka. Lau kama watu wangelikuwa wafahamu hilo.